Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Innal hamdalillahi nahmadu subhanahu wa ta'ala wa nasta'inuhu wa nastahdihi wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Ma yahdihillahu subhanahu wa ta'ala fala mudilla lahu wa ma yudlil fala hadiya lahu. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa ba'd. Na Waislamu, tunaingia moja kwa moja katika ujumbe tena wa leo ambao tumeandaa leo. Ujumbe tumeandaa leo ni aya ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ambayo inapatikana katika suratu Al-Baqara aya ya 186. Sikia kisi Allah anaendelea kutubembeleza Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sikia wallahi. Allah Subhanahu wa Ta'ala, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim. Wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata da'i idha da'an falyastajibu li walyu'minu bi la'allahum yarshudun. Sikie jamani, Allah wakikuuliza waja wa Allah, wakikuuliza waja wa Allah kunako Allah, wakuuliza waja wa Allah kunako Allah, fa inni qarib, yeye kwa karibu. Sikia, wakuuliza waja wa Allah kunako kumwomba, tumpige kelele au tumnongoneze, tufanye namna gani kata kumwomba Allah, utaka kumwomba Allah. Waja wa Allah wakikuuliza kunako Allah subhanahu kumwomba Allah, fa inni qarib, Allah iko karibu. Ujibu da'wata da, anajibia maombi ya mwenye kumwomba, anamjibia maombi ya mwenye kumwomba. Idha da'an, anapomuomba. Unapomuomba tu Allah anakujibia Waislamu. Wa idha salaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata da'i idha da'ani. Waja wa Allah kuuliza kunako Allah, wampige kelele kumwomba, wafanye yeye yuko karibu, yuko karibu. Ujibu, anawajibu, anapokea dua da'wata dai, dua ya yule mwenye kuomba. Idha da'an, anapomuomba Allah, unapotuomba yeye Allah anapokea. Kitu gani unataka? Uzaze, anakupa. Kitu unataka biashara, wateja, biashara yako chukua. Kitu gani unataka? Kuolewa, chukua. Kitu gani unataka? Unataka nini? Ndio kuroa, nataka mimi niingie samaki, kuroa samaki baharini. Nenda ingia utapata. Unaingia kuroa unapata. Kitu gani unataka? Chochote unachokitaka Allah atakupa. Subra. Sababu kuna mitihani tu Allah anatupitia, kutoka muomba akakufa mtihani asikupe kwanza. Ndio mitihani, mitihani asikupe kidogo. Lakini kama huyu mwaka ukupa mwaka mwingine, wallahi muombe. Leo paka kina dada zetu watu wanavaa uchi, wanavaa tukola, wanavaa nini, eti nini apate mchumba wamuone, wamtamanie. Na kwa maskini hakuso hivyo. Vaa jibabe yako, bakia ndani, sio kujitembeza kwa barabara eti ndio utapata mchumba. Ika tu ndani, muombe Allah, Allah na hamu ya kuolewa, na hamu ya kuolewa, Allah lete mchumba, lete mchumba, atakuletea kuta tu kikiki. Sa kadudu kako chini, kako chini kumetre 10 20, ukichimba shimo unakutana kidudu kule chini kumetre 10 20 30, kidudu kiko kule chini. Nana kipekea riski? Allah. Sasa wewe uko juu, atakosa kuletea riziki, anakuletea, anakupa biashara yako, atakuletea wateja. Usini kuchukua chua bishiriki, mambo ya shiriki shiriki, kukota wateja, kufanya nini. Tumuombe Allah, tumuombe Allah, Allah anatubembeleza, tumuombe, tumuombe Allah peke yake. Allah yuko karibu, anatamba yuko karibu. Usimpigie kelele kama vile wa Kristo. Usimpigie kelele Allah kama vile wa Kristo. Dua mwenyewe, dua mwenyewe, muombe Allah. Simama usiku baada ya adhana, mvua ikipiga, wakati ubora wa kuomba dua, wakati wa jihadi. Una omba dua zako wakati huyo, omba dua, Allah nipe hichi, Allah nikinge hichi, Allah nifanye hivi, Allah nifanye hivi, Allah nifanye hivi. Allah atakujalia, utaona matokeo mazuri, mwenyewe utaona matokeo mazuri insha Allah. Tumuombe, tumuombe Mola wetu, tumuombe. Anatuambia yuko karibu, yuko karibu, tumuombe, yuko karibu, sio mbali. Sio yeye anaikaa mbingu ya saba ndio anaikaa, lakini ulimwengu mzima yeye Allah yuko, ulimwengu mzima yuko.
Yuko mbingu ya saba ndo anaishi, mbingu ya saba ndo yuko. Lakini ndugu yangu, utapomuomba tu yeye yuko tayari kuitika, yuko karibu, yuko karibu yako. Yuko karibu yako, ndio maana usuna hofu. Alafu akaendelea falyastajibu li, alafu anakuambia ili ni akujibie dua yako, kwanza na wewe kwanza sali, mjibu. Kuna vile Allah kakuomba kusali, kufunga, kufanya hivi, na wewe vifanye. Waliyuminu bi, na umwamini, basi Allah atakunyosha. Basi Allah subhanahu wa ta'ala atakuelekeza katika njia. La'allahum yarshudun, Allah atakunyosha katika njia yake. Tumuombe Allah. Tatizo Islam, jaribu, unajaribu katika dua, usi unaomba dua na hausali. Kwa mtu anaomba dua hausali, unaomba dua kwa mzinifu, unaomba dua kwa mshirikina, unaomba dua kwa, lakini pamoja na hivyo usiogope hata maasi yako ni mengi, usiogope, usikimbie kumuomba Allah. Muombe Allah, atakujibia tu. Hata na maasi yako ni mengi, muombe tu. Sio mimi kuna maasi, kuna maana kumuomba Allah. Wewe muombe na Mwenyezi Mungu, kwani kuna maasi yangu, lakini sitaki na kuwashirikina, nipe hichi na hichi, nipe hichi. Alafu ujikosoe pia, bana, acha na hichi nijikosoe. Unajikosoa. Unajikosoa na hichi ukitoe, una usali na ngine akhiri ufanye maasi, funga, Allah atakuitika dua yako. Allah tubariki tuwenye kusikia na kufuata inshallah. Subhanaka Allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa atubu ilaika. Wa salamu ala mursalin, alhamdulillah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.